Jamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwimin wa arshadahu ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, ndugu yangu Sheikh Nasibu, Waheshimiwa mashekhe wote mliopo hapa, Mheshimiwa Sheikh wetu Sheikh Taha Suleiman Bane na wengine wote ambao itakuwa si vyepesi kutaja kila mtu na nafasi yake, lakini itoshe tu kwamba kila mmoja heshima yake imezingatiwa na umuhimu wake unathaminiwa. Kwanza kabisa tunachukua nafasi hii kumshukuru mwandaaji wa dhifa iliyomalizika sasa. Tunamuomba Allah amlipe kila la kheri na yeye amwandalie dhifa kubwa kuliko hii uko peponi, na akubali hija yake ambayo ameifanya iwe mabrur, iwe ni sababu ya yeye mwenyewe kuingia peponi. Mheshimiwa viongozi wangu, kwa hakika mimi na furaha kubwa kuona Waislamu tunaposhirikiana hivi, na hili ndilo ambalo maadui wa Uislamu wataki liwepo. Wao wataona furaha kila mtu akiwa anagombana na mwenzake kama kuku wenye njaa kwenye banda, ili wao yakao yafanikiwe. Lakini tukiwa kama hivi chini ya viongozi wetu, tuna kiongozi wetu wa wilaya, lakini tuna kiongozi wetu wa wilaya vile vile taasisi nyingine, wote kwa pamoja tukashirikiana tukafanya letu likawa, wao kwao inakuwa ni msiba. Kwa msingi huo nachukua nafasi hii kumuomba Allah atujalie ili tuendelee kuwa pamoja, ndipo itakuwa sababu ya kufanikisha yetu. Nikimaliza hilo, sisi tunasafiri, tumekuja hapa katika wilaya ya Karagwe tukitokea Dar es Salaam. Tumeanzia wilaya ya Biharamulo, tukatoka Biharamulo tukaja Ngara, na alhamdulillah leo tuko Karagwe. Na tukitoka Karagwe, Allah akitujalia kuwa hai na salama, kesho tutakwenda Kyerwa, na tukitoka Kyerwa tutaenda Bukoba mjini, tukimaliza tutarudi Misenyi, tukitoka Misenyi tutakwenda Bukoba vijijini, mwisho tutamalizia wilaya ya Muleba, alafu tutaendelea na safari zingine. Lakini kwa nini tutazunguka kote huko, tunatafuta nini? Tunayoitafuta ni ile ambayo tumetangulia kulisema hapo msikitini chini ya shekhe wetu pale, ametupa nafasi nzuri, Allah mlipe, na tukapata ushirikiano mzuri kutoka kwa waumini wenzetu. Nalo si lingine ni kuhakikisha tunakumbushana yale ambayo sasa kama yanaelekea kusahaulika sahaulika hivi. Nayo ni hija ambayo ni nguzo ya tano, Waislamu wengi tumeanza kuisahau, pamoja na utajiri mkubwa tulionao. Miaka ya nyuma yetu sisi ambao tulikuwa sasa tunaanza kumaliza uwepo wetu duniani, ulikuwa unasikia wazee fulani wamesafiri, wazee fulani wamekwenda kuhiji, walikuwa wana hela. Lakini leo tuna pesa, isipokuwa imani zetu zimeingiwa kidogo na matatizo. Na hivyo mtu kila ukimwambia hawezi kwenda kuhiji. Lakini nisiwachoshe sana, nitangaze niwaambie tuliokuja wote, na kisha shekhe wetu Sheikh Taha naye atapata nafasi ya kuwasalimia.
Pengine anaweza kuwa nayo ya kusema na naamini atakuwa nayo. Mimi nilikuwa nafanya utambulisho. La kwanza, mimi naitwa Abdulhamid Martini Rwezaura, ni mzaliwa wa Bukoba vijijini, mkazi wa wilaya Misenyi, Mwanza na Dar es Salaam. Ni mwenyekiti wa kamati ya dawa na elimu Jamaati Ansar Sunna Tanzania ngazi ya taifa. Nikiwa hapa niko chini ya Sheikh Kabona Rashidi na wengine. Lakini wapongeze ndugu zangu kwa ushirikiano mzuri ambao mnao katika wilaya yetu hii ya Karagwe chini ya Sheikh Nasibu. Sheikh Nasibu tunaonanaga sehemu fulani fulani. Tunakutanaga kwenye vitu fulani fulani. Tunajua mitaa yetu ile. Lakini niliye naye tuliongozana naye naomba wasalimie hapa ili wakula kuone. Kuna mwanasheria wetu, taasisi yetu na mwanasheria. Taasisi yetu ya mwanasheria anaitwa Sheikh Hussein Lihundi. Kama uliwahi kumsikia mheshimiwa mmoja alikuwa Lihundi Mahundi? Mahundi basi aliwahi kuwa mwanasheria huko mzee wake, sasa ndio kwa kisheria sheria hivyo hivyo. Sasa na yeye ni huyu ndio mwanasheria wa taasisi yetu, ili tusije tukafanya makosa ambayo serikali haitaki. Lakini huyu mnayemuona atengeneza majambo anaitwa Mheshimiwa Saimu Gwao. Yeye ni mwandishi wa habari mkongwe na anayemiliki TV inayoitwa Saimu Gwao. Ukiandika hivyo tutakuja yenyewe bila kuongeza kingine. Tuna shekhe wetu Sheikh Juma Abdallah Juma, naomba atoe salamu ili mfahamu. Yeye huyu ni mratibu katika taasisi yetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni mratibu katika taasisi yetu hii, au kwa lugha nyingine wanamuita coordinator. Anaunganisha majambo ili kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao na wanafanya ibada zao vizuri, lakini wanahudumiwa sawa sawa. Sasa nikimaliza hayo, kuna mzee wetu Sheikh Taha Suleimani Abdallah Bane atoe salamu kwanza, alafu nitakuja kusema jambo. Naomba utolee salamu kwanza hapo hapo ulipo, ukija huko atakuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sheikh Taha pumzika. Huyu mzee ni mwanafunzi mwenzake na kina Sheikh Jabiri. Naona nikisema Sheikh Jabiri watu Sheikh Taha wote wanakuangalia. Sheikh Jabiri alikuwa mwalimu hapa chini miaka 1963. Ndio hivyo Sheikh Murshid? 65. 65.
Masha.
Sasa wanafunzi wake mmoja wapo huyo hapa na mwingine tulikuwa naye pale Sheikh Katunzi. Naona leo akuja huku. Huyu ni wajana tunakuta hivi wale wazee wakongwe. Na yeye kabla Murshid. Huyo ni mwana. Na huyu bwana mimi huyu namtania sababu zangu na yeye. Huyo pale simama atoe salamu. Huyu. Simama.
Yule hata mimi namjua.
Ala. Sasa niliposema jamani mzee mkafikiria kwamba huyu amemuita mdogo. Mimi na yeye tunajuana, tuna mambo yetu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, yuko na Sheikh Burwani pale. Huyo naye tunajuana, lakini kwa leo tuyaache. Sasa nimuombe tu mzee wetu Sheikh Taha, ikikupendeza inshallah wasalimie wenzako, viongozi wenzako. Alikuwa ananikumbusha akasema, wewe umetambulisha upande wetu, sasa wenyeji. Basi naomba mwenyeji Sheikh, kama atakuwa Sheikh Rashid, kama atakuwa nani, basi hiyo kazi yale aifanye, alafu yeye ataweza kulimalizia jambo kwa kumuita pengine Sheikh aongee neno. Asante Sheikh Rashid.
Inshallah, shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa wageni, niombe sasa si makamangu hii sasa naomba nimsimamishe katibu inshallah ili aweze kuendeleza inshallah jambo hili. Karibu katibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia neema ya afya na uhai tukawa mahali hapa, na nimtakie rehema na amani kipenzi chetu mwalimu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia nimpende kuwashukuru wageni wetu na kuwakaribisha tena. Karibuni Karagwe. Nimepewa kazi ya utambulisho. Niombe kwanza nimtambulishe imamu wetu wa msikiti mkuu wetu wa wilaya, Imamu utoe salamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna kaimu wake Bwana Burhani, kaimu wa imamu msikiti wetu mkuu wa wilaya, naomba usimame utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna katibu na mwenyekiti wa elimu BAKWATA wilaya Karagwe. Naomba kwa pamoja, kwa sote kukomboa muda, kwa pamoja naomba msimame mtoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapo ni katibu na mwenyekiti wa kamati ya elimu. Nimuombe mjumbe kamati ya msikiti wa Murshaka asimame atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee bwa babu.
Kwa sababu shehe ataongea, mimi nidhani tuanze tutambulishane sote tuishi hapa ndio shehe aongee, si ndio? Si ndio mashehe zangu? Kuna shehe wetu wa kata Kayanga. Shehe wetu wa kata Kayanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna mjumbe wa msikiti wa Kayanga B. Tunaita Kayanga B kwa sababu huko Sheikh Sefu anaposalisha huko. Sheikh karibu, utoe salamu. Sheikh Azidi. Wa alaikum salam. Tuna sheikh mwingine hapa, yeye ni mjumbe wa msikiti mkuu wetu wa wilaya.
Mashaallah.
Lakini pia mimi ni mwenyeji wenu.
Naam.
Kwa maana Hajati ni shangazi yangu, kwa hiyo ni mwanafamilia. Nimekuja mimi ni kifamilia.
Ya mama.
Lakini vile vile kama hivyo
Lakini upande mwingine wewe ndi baba mkwe.
Naam. Sadakta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Na huyo Yazidi aliyesimama huyo ni babu. Na muoa bibi yake, mjukuu wake. Huyo namuoa binti yake. Naam. Kuna katibu Jasuta wilaya Karagwe. Sasa naomba katibu uje hapa kwa sababu mimi ni katibu mwenzako na wewe katibu Jasuta, utambulishe kazi nani mashehe waliobaki. Karibu. Baada ya hapo ndio shehe atamsimamisha mgeni aongee, na ndiye shehe wetu wa wilaya atasimama aongee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amiri wangu alishatambulishwa, simsumbue. Niende kwa amiri wa kata ya Kayanga na naibu amiri wa mkoa Sheikh Nur Byakweyama.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Naam, niende kwa naibu katibu Sheikh Nkenda Rwanga Nkenda.
Sauti.
Sawa.
Naibu katibu Jasuta wilaya ya Karagwe, Imamu Masjid Sunna wal Jamaa Murshaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mweka hazina wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu wetu na mwenyekiti wa kamati ya misikiti na maimamu Sheikh Kabona, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mimi mwenyewe naitwa Murshid Athmani Mshule, katibu Jasuta Karagwe, lakini imamu ratibu Masjid Salafia Kagururu. Assalamu alaikum.
Sheikh Rashidi,
Ulikuwa umeshamtambulisha?
Wewe nishamtambulisha. Sasa nichukue nafasi hii kumuomba Sheikh Taha, Sheikh wetu, uongee kidogo na hadhira hii. Ukimaliza mwenyeji wako ambaye ni Sheikh wetu wa wilaya, yeye atahitimisha, alafu tutakuwa tumemaliza hadhara yetu. Sheikh Taha, karibu. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inafanya kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu, wenyeji wetu wa makazi haya tuliofikia kwa Hajat Nasra Suleiman na wale waalikwa wenzangu kupitia nafasi zenu mbalimbali ambao tayari zimetajwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena sisi kupitia iTravel tunawashukuruni sana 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 viongozi wetu wa dini katika wilaya hii ya Karagwe, nikimaanisha viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, viongozi wa JASUTA. Kwa upamoja wenu sisi iTravel mmetupokea vizuri, mmetupa wasaa wa kuweza kukutana na kuwasiliana na waumini wa maeneo haya. Allah walipe kila la kheri. Jingine, kwa niaba ya wenzangu wote tunashukuru familia ya Hajat Nasir Suleiman kwa ukarimu mkubwa huu ambao umefanywa kwa dhifa hii kubwa iliyotukuka mliotufanyia. Ukweli ulivyo, sisi si wageni wa vitu, tunajua mfuko umetoboka hasa, na ndio maana mpaka sasa alhamdulillah kila mmoja wetu yuko vizuri. Tunamwomba Allah hiki ambacho Hajat amekitoa, Mwenyezi Mungu ampe maradufu yake duniani na hatimaye iwe ndi sababu ya kupata pepo. Sisi takriban iTravel tuna tabia hiyo, tukizuru eneo ambalo tuna uhakika kuna ndugu zetu Waislamu kwa ujumla, na hasa yule ambaye tumekuwa naye muda mrefu kama ilivyo Hajat Nasr, pale inapowezekana kwa kweli tunatumia kumtembelea, kumuona, kujuana, kwa sababu kuna udugu ule wa Uislamu wa ujumla, lakini hija pia imetuunganisha na Hajat Nasra, imetuunganisha kwa sababu watu mnapokaa mazingira mamoja, tena katika mji mtukufu kwa muda takriban mwezi mzima, hiyo hali ni ya kawaida. Lakini si kwa ria, lakini ni kumpongeza Hajat Nasra. Nasra ni Nasira, Nasra kwa kweli ni mpambanaji mzuri. Hili imefanya pia ziara yetu hii iTravel inakupongeza. Wako watu ambao hubabaishwa na magorofa ya Maka, ikawa asilimia kubwa wanazurura mitaani kuangalia jiji. So Maka ni jiji, na linapovamiwa na mamilioni ya wageni kila mtaa unajaa. Lakini sisi moja ya vitu ambavyo tunafanya tathmini kuona mahaji wetu na mahajati wanawajibika kiasi gani. Siri ya Mungu ni yake yeye, hatuwezi kuingia katika moyo wa mtu, lakini tunaangalia amewajibika kiasi gani katika kufanya kile ambacho amekiendea. Kwa kweli tunampongeza bila ya husda, bila ya hasad, bila ya kijicho, kwamba Hajat Nasra Suleiman amepambana hasa yeye. Hata zile umra mpaka tunaona hebu pumzika ukhti. Yeye akimaliza umra anataka apige nyingine, akimaliza umra anataka apambane nyingine, akipiga mkesha wake anataka hebu pumzisha mwili kidogo, afya itengemae. Kwa kweli ameitendea haki hija yake kwenye macho ya sheria na macho ya sisi tuliomuona huko. Mwenyezi Mungu kwenye siri yake hatufiki na wala hatuna ulimi wa kuzungumzia na wala sio kazi yetu, lakini sisi kazi yetu tunasema ni mmoja katika mahaja na mahaji waliofanya vizuri. Ingekuwa hija unatoa alama kama tunavyotoa mambo ya mahisabati, jiography, unatia alama, kwa kweli tungempa division 1 plus.
Tungempa hiyo, na tunaomba Mwenyezi Mungu ampe zaidi ya hiyo. Kubwa ambalo tunawahusia mahujaji wetu wote akiwemo yeye, na tumefanya kule, na kwa kuwa sasa tumekutana naye kwa karibu na tayari muda mrefu kidogo tukamerudi, tunamuhusia yeye na tunawahusia Waislamu wengine ambao wamepata fursa ya kuhiji waendelee kuilinda hija yao, waendelee kuilinda hija yao kwa kuendelea kufanya amali njema, wasione ndio basi, kwa sababu ukijumlisha zile kila swala moja pale Makka kwa 100,000, Ukhti Nasra anaweza kuona yeye ana sala za miaka zaidi ya 500. Sasa 500 anaishi nani? Kwa hiyo usitosheke na hizo, wewe endelea kupambana, endelea kulinda hija yako, kuwa mjumbe mwema kwa wengine, walinganie, wahamasishe, wape mwongozo ili na wenzako wafaidike kama ulivyofaidika wewe. Uwe hivi hivi, tunakutakia umri mrefu wenye afya njema na amali njema mpaka utakapokutana na Mola wako. Lakini kwa haya tuliyoyaona, tunapata matumaini makubwa kwamba unaishi na wenzako vizuri, lakini unawajibika katika Uislamu wako, na insha Allahu Taala akujalie uendelea kuwa hivi hivi, usilegeze kamba wala usitosheke na mema, endelea kuwa nayo, lakini pia wala usidharau jema hata kama dogo. Kwa kweli sisi ndugu zako tunatathmini na tunajihesabu kwamba tulikuwa nao ndugu zetu wengi hapa Karagwe. Mimi ningekuja hapa ningejitambulisha tu, bwana wewe Mheshimiwa Katibu, mimi kadha kadha kadha, naamini nishapata uwenyeji. Ungenitambulisha kwa wenzako, kwa sababu sisi wengine, mimi binafsi ni mlinganiaji, lakini sera zangu, watu wa siasa wanasema daulati ghairu munhaza. Daula ghaira munhaza kisiasa ni dola isiyofungamana upande wowote ikawa na upendeleo. Ndio maana dai ya mimi wana sunna wale naona wanajali sunna, nafanya nao kazi. Wale viongozi wa BAKWATA naoona kwamba hawa wana nia njema ya kuhudumia Uislamu, nafanya nao kazi. Na wale wengine wasiokuwa na taasisi, nikimwona mtu simuelewi, sijali ile nembo yake. Akijiita baraza, kumbe amejificha tu, sina mpango naye. Akijiita si mwana sunna, kumbe si mkweli, sina habari naye. Na ndio maana nashukuru naweza kusema na nikiyasema mara kwa mara kuwapa mfano wenzangu, na huu mfano uko Kagera, nakuta wanasuna na baraza mapacha ni tauamani, ni mapacha wawili. Shida hii tunaipata sehemu nyingine huko, yaani huko nyingine, kama vile kwa watu wa pwani tunaita mbango na mizia. Mbango na mizia ilikuwa ni vikundi viwili vya wacheza ngoma, walikuwa lazima wapigane. Ni kanuni yao. Mimi binafsi nashukuru upande wa baraza, nimefanya kazi miaka yote na marehemu Sheikh Ahmed bin Juma, kwako ni pointi, fanya hivi. Ila mimi bahati mbaya kisirani changu kwamba sina uwezo na sina hobi ya cheo, ndio shida yangu. Lakini ujumbe wa baraza ulinijia ofisini kwangu, bwana wewe mjumbe, uwe nani, uwe shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kufariki marehemu Sheikh Abdurrahmani Shamte Ashadhili. Nikamwambia bwana, mimi niko tayari kutumwa na baraza, lakini haya mambo ya vyeo siwezi, tapata dhambi bure. Nani anafaa? Nikampointi mzee mmoja, Maulidi Mzee Kinega, alikuwa hivyo mpaka mauti ulipomkuta. Kaondoka rahmatullah alaihi, kaja Isa Shaban Simba, tumefanya naye kazi. Aliniteua katika kamati ya kufuatilia mambo ya urejeshaji wa mahakama ya kadhi, tukafanya kazi kwa uaminifu muda mrefu. Baadaye kidogo ule shetani akayumbisha dishi lile, mambo yakaharibika. Hatuna haja ya kufukua makaburi. Hatuna haja ya kufukua makaburi, lakini tumefanya naye kazi vizuri na kwa upendo. Kaja rafiki yangu kipenzi, ndugu yangu Sheikh Bakari bin Zubair bin Ali Mbwana, Allah muhifadhi amlinde, azidi kumuonyesha njia. Tunafanya kazi vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo dawa ni ile ile na Allah ni yule yule na nabii ni yule yule, lazima tushikamane ili kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo Hajat Nasra ametukusanya kwa dhifa hii, tunasema hatusemi mengi. Mimi kwanza nikushukuru Kwa dhifa hii ulioifanya, na umeifanya vizuri, umetuunganisha kumbe na viongozi wetu wote wa dini wanaohudumia Uislamu hapa. Ningekuta viongozi wa JASUTA peke yao ningekulaumu, ningekuta viongozi wa baraza peke yao pia ningekulaumu, ningeona bado hujapokea ujumbe wa hija kisawasawa. Lakini kwa hivyo ulivyo, insha Allah kupitia wewe Mwenyezi Mungu ajalie watokee kina mama wengine zaidi yako wewe, wenye uchungu na Uislamu wao na maadili yao. Lakini ukhti Nasra, umefanya makubwa, na Mwenyezi Mungu azidi kukufagilia, azidi kukuangazia njia, azidi kukupa kipato cha halali ili ufanye mengi, kwa sababu mtu alikwenda hija akifanya mambo ya ovyo, kwa kweli anadhalilisha ile hija yenyewe, kwa sababu watu wanasema yule haja tena, unaona vile bwana, itakuwa wewe bwana, wewe nani? Lakini ndio maana tunakuambia na tunazidi kuambia, endeleeni, endelea ukhti kulinda hija yako kwa kuendeleza mema katika jamii, kusaidia mema katika jamii, kuongoza familia, kushirikiana kwa amani na usalama na viongozi, na insha Allahu taala Allah atakupa mwisho mwema na atakupa badili njema kwa hichi ambacho umekitoa na unachoendelea kukitoa kwa ajili ya Allah. Na sisi ndugu zako tuko pamoja. Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Pwani, karibu iTravel, wewe na wengine. Tunachomalizia kusema iTravel ni taasisi inafundisha, inasimamia hija. Kama kuna mazuri uliyoyaona iTravel, waeleze wenzako wengine ili wasikose uhondo huo. Ni kama kuna mapungufu tuambie wenyewe ili tuweze kujirekebisha. Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu anaitwa Sheitwa. Sasa kabla ya mzee wetu Sheikh Nasibu hajatufungia, kuna mtu mwingine alikwenda na hajati, anawezekana akawa na kingine cha kuongezea ambacho Sheikh Nasibu atakuwa ameanzia pale kujua kwamba muumini wake alikwendaje na amerudi nini, atajua cha kutueleza. Sheikh, njoo na wewe ongezee kidogo ili Sheikh Nasibu apate pa kusimama sasa kuzungumza ya kwake. Akimaliza Mheshimiwa Katibu, mkaribishe Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahabatihi watabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza nashukuru na mimi pia nina furaha kubwa leo kuonana na shekhe wangu wa mkoa wa wilaya, kama nilivyokuwa na furaha nilivyokutana na shekhe wa mkoa wa Kagera au Bukoba, tulionana naye pia alhamdulillah. Kwa kweli mimi ni mmoja ya watoto wa Hajati Bi Nasra, na kwa kuwa mimi ilikuwa ni mtoto sio wa kunizaa, naam, katika wale watoto wake katika masuala haya ya ibada ya hija. Hajati huyu kwa kweli mimi ni mratibu, wakati mwingine ilikuwa anafanya jambo nashindwa kumwambia Hajati, kaa pumzika, sasa mimi sikuja kulala huku, mimi nimekuja kufanya ibada. Basi haya, wewe nenda. Mara napigiwa simu, bana Hajati wako kule kidogo pressure imepanda, kakaa chini. Natoka huko. Wakati mwingine niko Wizara ya Hija huko tunapanga panga mambo huko Maka, Bi Hajati bwana kidogo hivi, naomba msimamieni, hakikisheni yuko hivi. Kwa kweli ni Hajati ambaye katika maisha yangu sijapata kuona mama ambaye ana juhudi na ibada alivyokuwa Maka kama Bi Hajati Nasra. Ilikuwa yeye kitanda kwake si lazima. Alikuwa katika hoteli nzuri ya nyota 5, kila kitu kimo ndani, lakini akasema mimi sikuja kulala huku. Mimi nikirudi, wakati mwingine narudi saa 6 za usiku, natoka Wizara ya Hija, napishana naye. Vipi? Naenda umra. Nikamwambia basi haya mama. Kwa kweli mpaka wale wenzake tuseme aliwaambukiza kiasi ambacho kwa kina mama huwakuti hotelini muda wote, maana waliona huyu mwenzetu alafu katuzidi umri, leo inakuwa hivi, kiasi ambacho kwa kweli ilikuwa ni hivyo. Kwa kweli mimi sina mengi ya kuzungumza kwa Hajati huyu.
Yeye atakuwa ni kioo kwetu, na yeye alisafiri na sisi, anajua tulivyo. Kikubwa na mimi namusia alinde ibada yake ya hija kwa namna vile nilivyomuona na kwa namna alivyokuwa, kwa sababu kabla hatuja kwenda hija alikuwa mara ananipigia simu, Sheikh Juma niko hivi, simjui. Siku ya semina naonana naye, ambaye mimi nataka niunde grupu licha la hii ya taasisi, grupu la kina mama tu, sisi wenyewe kama wenyewe. Nikamwambia ruksa mama, fanya kazi yako. Kwa kweli ni hajat, Mwenyezi Mungu amjalie kheri, na naomba watokee wengine katika mkoa huu wawe sambamba kama yeye mama yetu huyu. Kwa kweli mimi sina ziada, kikubwa namwombea dua Mwenyezi Mungu amkinge, amhifadhi, amuondoshee maradhi kwa kila hali, ili Mwenyezi Mungu arudi tena kule kama wanavyorudi wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abdul Hamid. Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mashehe zangu nawashukuru sana kwa nasaha nzuri. Kwa kweli mioyo mmeifanya isisimuke. Tunashukuru sana. Na nikusema kweli Hajati, hii taasisi ameshaanza kuitangaza kama ulivyosema kwamba yale mazuri hayatangazi. Binafsi ameshanifikia na kunipa zile sifa sasa za taasisi hii. Upati shida, umra nini, kwenda kutembea sehemu na sehemu. Kwa kweli amenifikishia huo ujumbe. Namshukuru sana na mimi nazidi kumuomba kwamba aendelee kuilinda hija yake. Lakini nimepewa nafasi ya kumkaribisha shehe. Sasa na mimi nimuombe Amiri Jasuta wilaya Karagwe asimame amkaribishe shehe wetu wa wilaya aweze kuongea na hadhara hii. Karibu Amiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimesikia sifa nzuri za Hajat Nasra. Wallahi hata mimi nimekuwa na hamasa kubwa. Kuna bwana mmoja wa Ibwera alikuwa akisema kwamba hija mmeizungumza. Alikuwa anatumia njia za kuimba bwana Saidi. Lakini mazungumzo yamekuwa mazuri. Tunasikia miili yetu inasisimka, lakini uwezo hatuna. Anaishia hapo. Sasa Bi Nasra amenifanya mimi nisisimke zaidi, lakini namuomba awe mhamasishaji kwa akina mama wengine ambao yeye ana imani kwamba hawa wana uwezo waanze safari. Lakini kitu kingine mimi namuhusia kwa sifa nzuri walizompa, namuhusia alinde hija yake kwa kumtii mume wake. Hicho namuhusia, narudia, namuhusia amtii mume wake, ataipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Basi naishi hapa, bali nimkaribishe Sheikh wa wilaya Sheikh Nasibu, falyatafadhal mashkura. Hebu ongea na Waislamu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu viongozi wa kitaifa wakiongozwa na High Travel Family, viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya na viongozi wenzangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natambua kwamba viongozi wenzangu walishakukaribisheni, lakini kwa nafasi yangu niseme karibuni sana katika wilaya yetu ya Karagwe. Tunayo faraja kubwa kuwaona, na tunasema kwa mara nyingine, ikiwa mtapata fursa ya kuja, basi tupo tayari kukupokea. Ndugu zangu, yamezungumzwa mengi, lakini mojawapo nami ni shukuru kwanza wageni wetu pamoja na wenyeji, lakini pia ni washukuru Hajati Nasra pamoja na mume wake ambaye yupo hapa, na ningeomba usimame katika waliotambulishwa, wewe bado sijakuona, na nakuomba uje wakuone wa wageni wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam. Na wakati tunakuja amenifuata kule ofisini, aliahidi kwamba atapita travel katika safari yake ya hija. Ndugu zangu, ni Ni Hajati, nakushukuru sana kwa maandalizi makubwa, na leo niseme tu kwamba lile deni umelilipa, kwa sababu wakati unatoka safari ya hija mimi nilikuwa safari pia, nampokea mke wangu, na jambo lililotekelezwa hapa kwa tarehe ile sijakuwepo, nilikuja baadaye, na ukasema nitakuandalia dhifa yako, kumbe ndo leo. Kama ni makuku nimekula kweli. Ndugu zangu, kusafiri safari ya hija ni kitu kingine, lakini kusafiri na taasisi iliyojipanga nacho ni kitu kingine. Kwa wale wenzangu ambao hamjajaliwa kusafiri safari ya hija, ukifika Maka ndo utashuhudia kwamba Tanzania zipo taasisi nyingi, lakini pia utashuhudia zile taasisi za kubabaisha. Na haya tunayazungumza kwa sababu tumesafiri safari za hija na tumerudi. Kwa hiyo tunazijua taasisi zilizojipanga vizuri na taasisi ambazo hazijipanga vizuri. Kwangu mimi ni washukuru na niwapongeze iTravel, na nimefuatilia sana safari ya hija ya mwaka huu ambayo mmesafiri na Hajati. Nimefuatilia. Ikiwa leo mimi kama Maalim Nasibu ataniuliza mtu swali, hebu nitajie taasisi ambazo zimejipanga kuwasafirisha mahujaji kwa vizuri, basi iTravel sitakosa kuitaja kutokana na maandalizi kwa namna mlivyojipanga. Nilipenda sana vile vigari vyenu ambavyo viliwatoa hotelini kuwapeleka, ndo uamini kwamba nilifuatilia.
Sheikh, tundu sana, tundu sana shekhe wangu, maanake vitu vingine
Hata vile vigari nimevifuatilia. Kwa hiyo ndugu zangu, safari ya hija inawezekana kabisa ukalipa gharama zako, ukafanya maandalizi yako, ukienda safari ya hija. Ni ibada, lakini siku zote uhudumiwe vizuri. Inawezekana ukawa Maka, mtu anakuchukulia hoteli Kyaka.
mradi iko kaa
Ehe, sasa utoke Kyaka uje Karagwe, yani haramu iko hapa kilomita 100. Utoke Kyaka uje hapa na jioni urudi Kyaka, utaona kwamba ni adhabu. Mimi namshukuru Mungu kwa taasisi nilopita ambayo sina nafasi ya kuitaja, hatukuwa mbali sana, kwa maana kwa kutembea kwa mguu ilikuwa dakika 22 kutoka hotelini kwenda haram.
kwenda.
Na kwa Madina ilikuwa si mbali pia, ilikuwa nadhani kwenye kama dakika 7 ama 8. Lakini wako wenzangu ambao tunafahamiana kwa sura na majina walipata tabu sana, kwa maana walikuwa mahoteli yao yako mbali kiasi kwamba hata haram hawezi. Saa ingine akijaliwa labda atakuja Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwashukuru kwa namna mlivyojipanga kuhusiana na namna ya kuwasafirisha mahujaji, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujazeni kila la kheri. Na hii ya kuwahudumia mahujaji vizuri ni wale binadamu ambao wamejawa na ubinadamu wa kawaida, kwamba anamthamini binadamu mwenzie, lakini pia ana tabia ya alqanaa, mtu kukinai kiasi kwamba anaona taasisi yake basi ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kuwahudumia wanaosafiri, si kwamba ameunda taasisi ili siku moja ajenge ghorofa, awe na biashara kubwa, afanye hivi na vile. Nadhani wengi katika taasisi zilizopo hapa nchini, wengi wamefanya ile ni biashara.
Ya kuingiza kipato kikubwa, awe na magari 10, 20 kupitia mahujaji. Na inafika wakati sasa atawasafirisha, lakini atawapeleka mbali. Na ndugu zangu, kama kuna adhabu iliyokuwepo Maka ni mtu kuchukulia hoteli mbali, kwa sababu huwezi kufaidi, huwezi kabisa kufaidi, kwa sababu utahitaji salati alfajiri haram, hutoweza. Sala ya dhuhuri hutoweza, hata kuwahi ile msikitini kwa siku za kawaida hutoweza. Kwa hiyo utakuta ni adhabu. Lakini pia kwa taasisi hizo ambazo sina nafasi ya kuzitaja, zinawakatisha tamaa mahujaji. Inafika wakati mtu akitoka kule anakwambia Maka ni adhabu tupu. Sasa kama atasikia mtu ambaye hajaenda akiambiwa hii Maka ni adhabu tupu, basi atasema mimi huko sendi. Lakini ikiwa tutapata taasisi ambazo zimejipanga kama hii iTravel na kwa sifa hizi, basi nina uhakika kwamba hata mzee wangu Yazidi ataenda. Na insha Allahu Taala, kwa Karagwe yetu hii tunao watu ambao wanayo nia ya kwenda, na kwa kuwa ni watu wetu wa karibu na ni watu wetu ambao wanatuomba ushauri mbalimbali, tutakuwa na la kushauri. Lakini insha Allah na wapite huku iTravel wastarehe kwa vigari. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna afwaka an dhunubina wa tajawuzaka an khati'atina atma'na an nas'aluka ma la nastawjibuhu mimma qasarna fihi nad'uka amina wa nas'aluka musta'anisa wa innaka lal muhsinu ilayna wa inna lal musii'u fima bainana wa bainak tatawadadu ilayna bin na'am wa natabaghadu ilayka bil ma'as walakin thiqata bika hamalatna ala al jara'atu alayk. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukrani mtazamaji mpenzi, ni Sheikh wa wilaya ya Karagwe huyu.
Mama tunashukuru. Mama
Jamani, samahani, naomba niongeze neno hapa, nimeulizwa swali hapa kuhusu, nimeulizwa swali na mmoja wa wajumbe.
Umeulizwa? Muombe katibu ndio mwenye mamlaka hayo.
Katibu, naomba nifafanue.
Chini ya uongozi wa
Nimeulizwa kutaka ipatikane hii itakuwaje? Mimi naitwa Saimu Gwao, Dar es Salaam, napatikana msikiti wa Mtoro na ofisi yangu na duka langu. Namshukuru Mungu nazunguka nchi nzima. Kwa hiyo namba yangu naomba mchukue. Matukio yote hayo, matukio mengi nakuwa live hapa, nimeshindwa kuwa live kwa sababu tukio la hafla hii. Naitwa Saimu Gwao, 0713
katibu mashua.
713 47 10 90. Nashukuru Sheikh wa wilaya akasema alikuwa anaona matukio.
Saidi
Saimu Gwao, Saimu Gwao.
mimi nimjua shekhe wangu wa wilaya yuko makini.
Saimu Gwao. Ukiona Saimu Gwao Online TV, TV ndio ya kwangu na Saimu Gwao mwenyewe. 0713 47 10 90.
Saimu Mugwao.
Mtu akinitumia salamu alaykum ananiambia mimi fulani nitamtumia picha za hapa na hili tukio la hapa nitegemea.
Saimu Gwao. Mugwao.
Saimu Gwao.
Gwao, Saimu Gwao. Gwao.
Ukichukua namba yangu niambia kwenye WhatsApp mimi fulani na kusave, afu matukio mengi mnakuwa mnayapata moja kwa moja.
Inshallah.
Na mimi miongoni mwa watu ambao nilikuwa nazunguka naye sana binafsi, alikuwa ananisumbua sana. Mpaka ananipeleka kwenye Alkaba nipige picha, picha zake ninazo, yuko Alkaba. Amenifanyia vurugu sana, lakini vurugu za heri. Maana na yeye ana sukari kama mimi, unakuta sukari imepanda mpaka hawezi, lakini anang'ang'ania tu kwenda. Lakini mambo ya heri ule mji, hivi vitu vinakuwa vinapotea tu. Mpenzi mtazamaji, ni leo tarehe 22 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2024. WhatsApp ukishanitumia hii 47 10 90 ndio hii maarufu hii. Ni katika nyumba ya mmoja kati ya mahajati ya taasisi hii ya iTravel Hajj and Umrah katika mji huu wa Karagwe, ambaye alifanya dhifa ya kitaifa katika jumba lake. Ni mmoja kati ya mahujaji ambao walisafiri na Taasisi hii ya I Travel. Hajat Nasra ndio huyu ambaye yupo pamoja na viongozi wa taasisi ya I Travel. Hajat Nasra, asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hali yako?
Nzuri.
Hebu elezee furaha yako hii leo ya kukusanya umati mkubwa huu, mashehe pamoja wa taasisi zote, kiasi kwamba umetushangaza sisi ambao tunazunguka sehemu nyingi kwa kuta viongozi wa Answari, BAKWATA wako kwa pamoja, umeandaa dhifa ya kitaifa. Hebu elezee furaha yako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, furaha yangu ni njema, lakini yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kututendea yaliyo mema. Tunamshukuru Mungu. Hapa tuko na taasisi yetu ya iTravel, tumeenda nao hija, tumepata mafanikio mema, tumepata huduma njema, tupo kwa raha mstarehe. Kusema ukweli, ni taasisi ambayo imetukuka.
Vipi, umetupatia mahujaji japo wawili watatu mahaja tutarajiwa?
Mahujaji wapo na watapatikana, hawawezi wakakosa, maana iTravel iko juu.
Nimesikia na mume wako naye tuko naye safari hii.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Shukrani.
Amina.
Sasa umpe nani? Umpe semina ndogo ndogo, afike kule naye asiangalie magorofa.
Ndio. Ndio, ndio. Amina.
Asante sana.
Amina. Nimefanya vizuri, umra imeenda vizuri, nimefika hapa Alkaba, nimefurahi, nimefanikiwa kufika hapa na nimefanya umra yangu imependeza, imekuwa nzuri, imekuwa ya uhakika, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jina lako nani unasema?
Naitwa Nasra Selemani Bushaga, natokea Karagwe.
Unatokea wapi Nasra? Hija yako ya ngapi?
Hija yangu ya kwanza nimekuja na taasisi ya iTravel, imenihudumia vizuri, nafurahi, naamua nifungue niwe balozi wa Karagwe, niwatafute mahujaji wenzangu, tuendelee kuwa tunakuja kwenye hija.
Umekuja na taasisi gani? Vipi, imekuhudumia vizuri? Ulijuaje taasisi ya iTravel?
Imetupeleka vizuri,
Ulijuaje hii taasisi?
niliona kwenye matangazo ya TV na redio.
Mama na wewe jitambulishe.
Mimi naitwa Amina Bakari Suwesi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nimefika kwenye hii Alkaba. Nashukuru Mungu nimeweza kufanya dua zote za kuombea ndugu jamaa. Kwa kweli ni taasisi nzuri ya Travel.
iTravel.
Kwa kweli watu waombe huku. Mimi nimekuja kwa mwelekezo tu wa Mwenyezi Mungu, sikufahamishwa na mtu. Nilikuja nikauliza tu nikaambiwa nenda iTravel. Nilipofika pale nikauliza na nikakubaliwa na Saimu gwao ndo alionionyesha kwamba itabidi ufanye matayarisho kwa ajili ya hija, na mpaka sasa hivi nimeikubali.